Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika risala yetu ya 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakwambia thubutu katika dini. Wajua kuthubutu katika dini? Mwanamume mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka wasia ulokusanya kila jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha lingana kwenye hilo. Riwaya Muslim. Pia pana riwaya, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha lingana, fastaqim na thumma staqim. Istiqama ni kudumu katika twaa, ndugu zanguni, na kudumu katika twaa ni dalili ya ikhlasi, na mambo yataka ikhlasi. Bila ikhlasi hakufai kitu chochote, japokuwa amali unayoitenda ni chache, ifanye kwa ikhlas. Ibnul Qayyim al-Jawziyya asema, al-a'malu tatafadhalu inda Allahi, amali zinafadhiliana mbele ya Mwenyezi Mungu, bitafadhuli ma fil qulubi, kwa kufadhiliana yaliyoko nyoyoni, la bikathratiha, si kwa wingi wake, wasuwariha, na picha zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia mtu, ya Abdallah, la takun mithla fulani wa fulani, usive mfano wa fulani na fulani. Alikuwaje? Kana yaqumu llaila, alikuwa akisimama visimamo vya usiku. Fataraka qiyama llail, akata kisimamo cha usiku. Twapata faida na wewe kwa risala hii ya siku ya 10. Usiwe mfano wa kina fulani, hungia misikichini siku ya Ramadhani, Ramadhani kitoka hapaonekani misikichini. Si msimamo katika dini, sikulingana katika dini. Thubutu katika dini mpaka ikujilie yakini, na yakini nkifo cha kukukacha na kutenda ya dini. Usiwe ni mtu wa kuingia misikitini Ramadhani tu, Ramadhani ikitoka ukawa huonekani tena. Itafakuri risala hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi.